Naitwa Elizabeth Musa. Kwa siku ya Alhamisi, ilikuwa ni muda ya mchana, muda ya saa 7. Nilikuwa nasikia kichwa kinauma kwa mbali, lakini ilivyofika jioni kichwa, yani maumivu yalizidi kuongezeka. Namshukuru Mungu, nilichukua nguo zile nguo zilizokuwa za mama tulizogawia, nikachukua nikaweka mtagoni, nikalala. Nikasema, Mungu, naomba inavyofika asubuhi kupitia hii nguo niwe nimepona. Namshukuru Mungu, niko salama, wala sisikii maumivu ya aina yoyote.
Nilikuwa naumwa tumbo na kichwa, nikawa nimeenda hospitali nikapewa huduma, nikarudi nyumbani, tumbo likawa limepona, lakini kichwa kikazidi. Kila nikimeza dawa, yani ndio nazidisha maumivu ya kichwa. Ikafika Jumapili nikasema, wewe kichwa usinitanie na kupeleka urejesho. Kweli nikaja hapa kanisani. Nilipofika hapa kanisani nilikuta watu wanasifu, yaani nikaangalia wanavyofurahi na mimi natamani kweli, lakini nikijitikisa hivi, yaani nasikia gololi kichwani zinacheza, sioni vizuri. Nikasema, Mungu, nimeingia hapa kanisani nikiwa mgonjwa, naomba nirudi nyumbani nikiwa nimepona. Ni kweli baba aliniombea, na tokea siku hiyo mimi ni mzima mzima wa afya, namshukuru Mungu.